Hii ni Family and Love, pamoja kuboresha ubora wa familia zetu. Ni siku nyingine ndani ya Family and Love. Karibu tena, naendelea kufuatilia kipindi hichi kinachoendelea kutupa misingi mbalimbali na kukumbushana baadhi ya majukumu ambayo tulishayasahau ndani ya familia zetu. Leo tutaongelea kitu kipengele kidogo sana ambacho kinatuhusu wote wawili, ameni baba na mama. Lakini base kama nilivyosema, wiki hii tuna base kumkumbusha mmiliki wa ndoa ambaye ni mama. Ya ndani ya kipindi kilichopita tulisema wanaume hawapendi kelele. Wanaume hawapendi maneno mengi ya karaha. Mwanaume ili aweze kukusaliti, mwanamke ukiwa na kelele, hii ni njia ambayo inaweza kumsababisha pia mwanaume aone hayuko na mtu sahihi. Leo nataka tuongelee kitu kimoja, mama na maneno ya kuambiwa. Mama na maneno ya kuambiwa. Kitaalamu wanasema mwanamke ni kiumbe pekee ambacho ni rahisi sana kusikiliza maneno na kuumizwa na maneno ambayo yana ukweli ama si ya kweli. Ni kiumbe pekee ambacho hakiwezi kukaa na jambo ndani. Kwa mwanamke anaweza kaambiwa na mtu tu pembeni kwamba nimemuona mume wako amesimama na mwanamke sehemu fulani. Na kwa sababu pia wanawake wameumbiwa roho ya ulipizi, anaweza akatoka akaenda naye kukomoa, kwa maana ya kwamba kumkomoa mume wake na kuenda kumpa unyumba mtu mwingine au kutembea na mwanaume mwingine kwa kumkomesha mumewe, na ngari labda lile jambo si la kweli. Mwanamke huyo huyo anaweza akakasirikia ndoa yake, akamjibu vibaya mume wake kwa kiburi na kejeli, kwa sababu tu ameambiwa mume wako hajatulia. Lakini mwanamke ni kiumbe pekee ambacho hakiwezi kufanya utafiti wa jambo. Jambo akipewa analibeba katika ukubwa huo huo bila kuangalia kwa nini nimeambiwa jambo hili. Kulikuwa kuna kisa kimoja cha mama mmoja katika mkoa wa Mbeya. Huyo mama alikuwa anapendwa sana na mumewe na alikuwa ana nidhamu sana na mumewe. Kama unavyojua wanawake wengi wa Mbeya ni wanawake ambao wamesimama vizuri katika upande wa nidhamu. Sasa siku moja rafiki yake mmoja ampendaye sana alipita njiani akakutana na mume wake ambaye ni shemeji yake, akamuona akiwa ameongozana na binti mmoja hivi. Yule mwanamke, kwa sababu wanawake wameumbiwa umbea, akakimbia mbio mbio kufika kwa huyu mama ambaye ndiye ninayemzungumzia katika kisa hiki. Akamueleza kwamba mume wako nimemkuta yuko na binti na umetoka kwenye vichochoro. Kitu ambacho kikasababisha mvurugano ndani ya familia. Mwanamke naye akapagawa, akakimbia, alikuwa anasumbuliwa na wanaume mtaani, akasema mimi najilinda, mimi namuheshimu, mimi nafanya vitu kama hivi, si na nini na nini na nini. Naye akatafuta kimwanaume akaenda kutumika nacho. Lakini akiwa narudi anakuja kukutana na huyo binti aliyekuwa anazungumziwa. Njiani anakutana na wifi yake ambaye ndio yule binti ambaye yule rafiki yake alimueleza kwamba niliongozana na mume wangu. Anasema, vipi wifi yangu, umetoka wapi? Yaani nilikuwa na kaka, nilimsindikiza, tulitoka nyumbani kijijini, nimemsindikiza, ndiye narudi saizi kuelekea nyumbani kwangu. Mwanamke kuchanganyikiwa kwamba ha ha ha, kumbe alikuwa yuko na wifi yake ambaye ni mdogo wake wa mumewe. Kwa hayo mambo yamekuwa yakichangia wanawake wengi kutoka katika mstari, kusikiliza neno bila kulichuja na kulifanyia kazi. Wanaharibu ndoa zao kupitia mikono na maneno ya watu. That is not good. Na kitu kingine ambacho pia kina kwenye upande kwenye engo ya maneno, mwanamke anaweza akaambiwa na mwanaume wake kwamba leo nitachelewa kurudi, lakini yeye akabeba maana tofauti kabisa, akasema kwa nini leo ameniaga mapema? Ina maana ametegemea kuchelewa, atakuwa na sehemu atapitia. Na mawazo moja kwa moja, shetani alivyokuwa na nguvu, anakupeleka kwenye engo ya uzinifu, uzinzi. Anajua mume wangu anaenda kuzini, mume wangu anatoka nje. Akili sasa inakujaa, Unakaa ukiteseka kwamba mume wangu leo wewe ni hivi na hivi. Kwa wakati mwingine mume wako anakuaga ukamkubalia, lakini ndani ya moyo kunajengeka kitu fulani. Kumbe mume alikuwa anaheshimu nafasi yako, ndio maana anakuambia kwamba leo mke wangu nitachelewa kurudi. Sasa hii elimu hii wanawake wengi hawana ya kuamini. Uaminifu, kuamini ni dawa katika ndoa. Kumwamini mume wako ni dawa tosha kabisa katika ndoa. Ili ndoa iweze kuwa imara ni lazima watu hawa wawili waaminiane. Waaminiane. Wakiaminiana tu basi unakuta na maendeleo yanakuwa, na unakuta wanaishi kwa bila mawazo, bila stress. Lakini asilimia kubwa wanawake wanaishi katika mawazo ambayo sio sahihi. Sasa mume anarudi akiwa kweli amechelewa, badala ya kupokelewa na kupewa zile kupewa haki zake ambazo anafaa kuheshimika na nini na nini, lakini anafika pale anakuta mwanamke amevimba. Akiongeleshwa neno basi hachelewi kumjibu vibaya mume. Ni chanzo cha kuona mume wake naye kuwaza kwamba kwa nini mke wangu aniheshimu? Kumbe ni mawazo tu na kumuhisi vibaya mumeo. Tambua katika kipengele hicho unastahili kuwa na uhakika na mwenendo wa mume wako. Usiambiwe neno na mtu ukalibeba kama lilivyo. Ambiwa neno, liweke moyoni, litengenezee ukawaida, zeni litupilie mbali, kwa sababu ukimwamini mume wako hata ndani ya ndoa yako utakuwa salama. Hii ni wiki nyingine, ni siku nyingine, nasema tena Sell and Buy wamekuwa wakifanya kipindi hiki kuwa murua, kuwa kipindi chenye uwazi, kuwa kipindi chenye msaada katika jamii. Ni wao Sell and Buy wamezamini, na wanasema wao ukiwa na kitu used katika nyumba yako, una kitanda, una TV, una gari, una kitu chochote ambacho ni cha thamani, unahisi umechoka kukitumia, basi Sell and Buy ndio sehemu pekee unaweza ukapeleka ukauza na ukapata na wewe kitu kingine kizuri ulichokuwa unakitafuta na kununua. Solution ya vitu vyako used ipo Sell and Buy. Mawasiliano unayaona hapo juu ya video yako. Wapigie, waambie nina friji yangu, nina nini, nina nini, nina nini, watakushughulikia. Basi tukutane siku inayofuata. Asanteni.